Northeastern tumechoka.
Mtu anaitwa CS. Hakuna mambo ya vitisho kwamba atavuta watu. Good. Kama anaamua yeye mwenyewe, acha tuende aone aweke ofisi yake kule, akiweka ofisi yake ndio muende. Kwa sababu si ni Kenya, wanasema ni Kenya. Ndio. Yeye apeleke ofisi yake kule ndio tujue kwamba kuna amani na akae huko.
Ezra Chiloba Simiyu ameapishwa kama afisa mkuu wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka humu nchini maarufu kama IEBC. Akizungumza mapema hii leo muda mchache tu baada ya kuapishwa kwake mbele ya Jaji Mkuu Willy Mutunga katika mahakama ya juu, Simiyu alisema kwamba jukumu lake la kwanza itakuwa ni kuleta mageuzi katika tume hiyo kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2017. Pia alikariri kwamba tume hiyo itawachukulia hatua wale wote watakaohusika katika ukiukaji wa sheria katika uchaguzi mdogo wa Kajiado na ule wa Homa Bay.
Bias, affection, ill will, or prejudice. So help me God. A stable and sustainable democracy is what many Kenyans out there desire. Building that democratic state requires the participation of all of us, and I mean all of us. We will endeavor to build strategic partnerships by reaching out to all stakeholders, including political parties, government, civil society organizations, development partners, private sector, and the media, to mention just a few.
The Deputy CEO, CS Support Services, Mr. Wilson Shollei, was terminated by the Commission's, his employment was terminated, but he went to court, and there's a court order asking us to reinstate him on the payroll until his case is over in the anti-corruption court. But we have also been given the go-ahead to recruit another deputy CEO. What we have done now is we have agreed to comply first and foremost with the court order and put him back on the payroll. But we shall appeal the court order because it does not make sense to have two deputy CEOs on the payrolls.
Naam, kwenye taarifa nyingineyo ni kwamba wenyeji wa au wakazi wa jiji la Nairobi wametakiwa kuhifadhi mazingira na pamoja kuhakikisha kwamba wanausafisha mto Nairobi. Kwa kipindi kirefu mto huo umekuwa ukichafuliwa kupitia aina mbalimbali ya taka ambazo hutupwa kwenye mto huo, mbali na kwamba wengi hutumia mto huo kwa shughuli zao mbalimbali ambazo zinachangia katika uharibifu wa mazingira. Kwa sasa wenyeji wameonywa kwamba watachukuliwa hatua za kisheria iwapo watapatikana wakihusika katika uchafuzi wa mazingira pamoja na kuchafua mto huo. Mwito mkuu ni kwamba wakazi wa Nairobi wametakiwa kwa kushirikiana na kaunti ya Nairobi kuhakikisha kwamba wanausafisha mto huo kwa hali na mali.
Ijae pale kwa sababu pale ndio alikuwa anapika.
Tukielekea katika kaunti ya Nyeri ni kwamba wenyeji wamelalamikia kuanguka kwa ukuta mmoja ambao kwa muda mrefu wametoa lalama zao kuhusiana na kuwepo kwake. Wenyeji hao walisema ilikuwa ni nusura kwa ukuta huo kuanguka katikati mwa juma ikilinganishwa na lao ungeanguka mwishoni mwa juma ambapo watoto wengi hupenda kucheza karibu na ukuta huo, basi kungetokea maafa zaidi. Hata hivyo, mwelekezaji wa ukuta huo alitakiwa kuondoa kwa gharama zake mwenyewe, huku kaunti ya Nyeri ikisema kwamba itahakikisha kwamba mwekezaji huyo amechukua dhamana ya kuondoa vifusi vya ukuta huo ambao ungeleta maafa kwa jamii na watoto wanaoishi mkabala na ukuta huo.
Hii ukuta imeanguka kitu saa 1:30, but by God's power watoto wetu walikuwa wameshatoka wakaenda shule. So wakati tuliwazindikisha wakaenda shule, si tukarudi after kitu 1 hour 7, juu natoka hapa 6, so kitu 7:30 ndio tukasikia mgurumuko, tukashindwa ni gari imeanguka ama ni nini, ndio tukatoka kuangalia tukakuta ni ukuta imeanguka.
Kasa ile ilikuweko kabla haijaanguka, tulikuwa tumecomplain ije iondolewe kwa sababu ilikuwa nataka kuanguka, haikuondolewa na watoto wanakuanga wanachezea hapa.
He has been given notice to demolish, and since he has not done it, the steps have been taken now, and it is going to be happen. It is going to be demolished. The other part which has not, the other part which is remaining.
Naam, tungalipo katika kaunti ya Nyeri ni kwamba wamiliki wa baa katika eneo hilo Wamelalama hatua ya ada wanazotozwa na kaunti ya Nyeri, wakisema ada hizo ni za ghali mno na hivyo basi kuweza kusambaratisha biashara zao. Wamiliki hao wa mabaa walisema kwamba kaunti ya Nyeri imekuwa ikiwatoza ada ambazo kwa njia moja au nyingine zinahujumu biashara zao na vile vile utendakazi wa biashara zao kwa ujumla.
Again, that money is exorbitant. So the director the other day, on 8th January, wrote a letter ordering all bar operators in Nyeri County to pay 2014 licenses by 30th January, and then use that receipt to pay by 31st March 2015 licenses. So why double taxation? Why are we being told to pay for last year's license fee? And we know there was no court, there was no County Alcoholics Regulation Committee. It has not even today been constituted. This industry has really been criminalized, and we have said if they don't want bar people to go ahead, then they should not want their money. They should not talking about taxing bar operators.
There was no public participation because every sub-county were being called three people. And a sub-county does not constitute three people. Sub-county have got over 100 or 150 people. Why did they choose only three people to go on behalf of others?
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya wafanyabiashara kutoka kaunti ya Nyeri wanaolalama kuhusu kuongezwa kwa ada za juu za leseni za biashara zao tunatufikisha tamati mwa taarifa za Mbiu ya KTN kwa hivi sasa. Kutoka kwangu Ahmed Darwesh na kutakia alasiri njema.